Dada Mary, karibu sana.
Asante.
Wewe ndio umepata nafasi ya kazi yetu ya unesi.
Ndio.
Ya tumekuwa sasa hivi kwenye mradi wetu tunapata wateja ambao wanataka watu wenye taaluma ya kwenda kuhudumia watu ambao nyumbani wana mahitaji maalum kwa maana ya wagonjwa. Sasa kwa kweli tunashukuru, tunaona manesi na nyie mmeanza kuziona hizi fursa kwenye upande wa kazi za nyumbani, kwa sababu labda zamani watu wanatarajia ukishasoma kama hivi uajiriwe hospitali. Ehe, sasa wewe umevutiwa kuja kwenye kazi zetu za nyumbani, lakini kwenye profession yako ya unesi. Hebu tuanzie hapo kwanza, wewe hii taaluma uliipata lini na malengo yako ya kuipata hii taaluma ilikuwa ni nini? Karibu.
Asante dada. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Mary Jonas Kawawa.
Ndiyo.
Hii taaluma nilipata chuo cha Mbeya, Chimala College mwaka 2012.
Okay. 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 Muda mrefu, 12.
Muda mrefu. Mwanzo kuna 2012 nilipomaliza tu kidato cha nne nikapumzika mwaka mmoja nikaenda.
Ehe. Okay.
Baada ya hapo nilitoka nikaenda field. Kule kule field tuliunganisha, tulipata kazi pale Nyota ya Bahari Health Center.
Wapi hapo?
Hospitali ipo wilaya ya Mkuranga.
Okay. Okay.
Nilifanya kazi pale kwa miaka 3.
Okay.
Nikatoka pale nikaaga kwa kwenda kusoma.
Okay.
Nikaenda hapa katikati nikasoma.
Wasoma nini tena?
Nilikuwa nasoma vitu vingine tofauti.
Okay.
Lakini sikufikia lengo, nikarudi tena kwenye fani yangu.
Kwenye fani yako.
Nauza maduka ya dawa. Nimeuza maduka ya dawa, maduka ya dawa. Sasa mwezi wa 5 niliona tangazo.
Tangazo letu.
Nikachukua namba, nikatuma message, nikaambiwa nikaelekezwa siku ya kuja kufanya interview.
Okay.
Nilikuja, nikafanya interview ya kwanza, ya pili.
Okay.
Kwa hiyo nikaambiwa niache document hapa, nitapigiwa simu.
Wow. Na hatimaye na muda wako umefika.
Kwa hiyo nashukuru leo saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi bila kutarajia nimepigiwa simu. Nashukuru kuna fursa, muuguzi anahitaji kwenda kumhudumia mgonjwa nyumbani.
Kaambiwa kuna fursa.
Ni kazi yangu, nimesomea na mimi nitaenda kufanya kazi vizuri.
Wow. Okay, nataka kupata experience ya baada ya kusomea ulishaajiriwa wapi, na nataka yani kujua hii upande huu, je, kuna kipato zaidi au huku kwingine kuna yani hivyo hapo kwenye mambo ya hela, yani straight.
Kwenye masuala ya hela, kwenye masuala ya hela, kusema kweli dau hapa ni kubwa, mshahara ni kubwa,
Maana ulikuwa kwenye duka la madawa, kwa nini utoke kule uje huku? Dau hapa ni kubwa eh? Eh. Dau hapa ni kubwa nimefurahi umeweka straight.
ni kubwa, sikatai, ni kubwa.
Ni mkubwa, alafu pia ukiwa na malengo unaweza ukafanya jambo la maana, kwa sababu kule unakoajiriwa duka la dawa kuna nauli, kuna labda hata chakula, kuna kwa hiyo unaweza kukuta mshahara unaopata bado ukifanya hayo makato yote hela inayobaki ni ndogo au haibaki kabisa.
Ni kweli. Ndio, ni ndogo, ni kweli.
Lakini hapa unapokwenda kukaa nyumbani kwa mtu, maana gharama za kula, malazi, chakula, sawa na huduma zingine ambazo zinakuwa pale, labda kuoga, kufua, zote unakuwa zinafanyika mle ndani. Kwa hiyo wewe unapopata ule mshahara wako kama ni 500,000, 500,000 inaingia kiasi ambacho hata take home ya mtu aliyoajiriwa serikalini katika ngazi ya uhudumu wa afya kwa hiyo taaluma yako ni
Muuguzi msaidizi, mi nimesomea muuguzi msaidizi.
muuguzi msaidizi.
Msaidizi.
Kwa hiyo unaweza kukuta take home ya muuguzi msaidizi anayeanza kuingia kwenye ajira, we unamzidi na uko kwenye kazi ya nini ya ndani.
Ni kweli,
Naongea hivyo kwa sababu nishaongea na sio mara ya kwanza kufanya kazi na wauguzi. Sasa tushapata kazi kadhaa ambazo tumezitangaza na walikuja wakaenda kazini, na nimeshazungumza na watu ambao wana experience na hii kazi, taaluma yao na wameajiriwa serikalini.
ndio.
Kwa kweli, yani wamesema kama unavyosema, huku dau ni kubwa, na tunaona kabisa kwamba ni eneo ambalo kwa wanawake ambao wataona hii fursa kwa jicho la tatu, yani ni eneo ambalo linaweza likawasaidia na likawanyanyua sana, na wewe umekuwa ni mmoja wapo ya.
Ni kweli, nashukuru sana.
Kwa hiyo karibu sana dada Mary. Nachokupongeza hukubaki kwenye ule mtazamo wa kizamani kwamba kazi za ndani mi na taaluma yangu. Unajua kuna watu wameganda hapo hawapigi mahesabu. Yeye anajua tu kwa kuwa nina taaluma ya uuguzi huu basi natakiwa lazima nikae hospitali.
Hospitali.
Hapana, maisha yako hivyo, kwa sababu ukipiga mahesabu unaweza kukuta yule ambaye unamzidi yule ambaye anafanya kazi hospitali, kwa sababu yule ameshatengeneza mazingira ambayo kipato chake hakioni. Lakini wewe ukianzia nyumbani kama hivi, unaweza ukaona kipato chako na ukaweza kufanya kitu. Kwa mfano wewe unaweza hata ukaamua naanzisha duka langu la kwangu, sio la kuajiriwa. Si ulikuwa una duka la kuajiriwa? Si uliajiriwa au lilikuwa la kwako?
Hapana, nilikuwa nimeajiriwa.
Wewe unaonaje sasa ukianzisha la kwako kupitia taaluma hii?
Inawezekana.
Inawezekana, si ndio?
Eh,
Lakini unapata wapi mtaji?
lazima utafute.
Thank you. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana na umeahidi kwamba unakwenda kufanya vizuri.
Ni kweli.
Kafanye vizuri ili ukawe balozi wetu. Ukiwa balozi wetu, hawa waajiri wataendelea kutuamini kwa sababu bosi wako ana rafiki yake, ana rafiki yake, ana ndugu. Watakapoona utendaji wako wa kazi, huduma nzuri unayoitoa, na wao watahamasika. Wakihamasika, maanake wataendelea kuoda wadada wenye taaluma kama ya kwako. Kwa hiyo utakuwa unazidi kufungua milango kwa wenzako ambao nao wataweza kunufaika na hii platform.
Asante sana.
Yeah, basi labda sijakuuliza tu wewe kama wewe malengo yako ni nini? Hilo ni muhimu sana. Malengo yako, yaani umekuja huku kwa malengo gani sasa?
Malengo nina malengo. Kwa sababu kama nilivyotanguliza hapo, hiyo hela sio ndogo, ukizingatia huduma za muhimu zote unapata kwa bosi.
Ndio.
Kuna malengo nikimaliza mkataba wangu na mimi nitatafuta sehemu, nitafungua duka langu.
Sawa sawa.
Ndio malengo.
Sawa kabisa. Basi sisi tunakutakia kila la heri, kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata sehemu za kuanzia.
Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru pia kwa sababu hata nilipoenda kuchukua barua kule nilipokuwa nafanya kazi, yule daktari aliniambia, yani watu wengi hawajui kwamba hizi huduma za kuhudumia wagonjwa majumbani ni nzuri sana, wanazidharau.
Yeah.
Yaani mwenyewe aliniambia mimi na ndugu yangu anahudumia, ila pia sisi wa Tanzania yani bado watu wengi wanakuwa kama hivi, mtu anakuambia nenda nyumbani kwa mtu, ananiambia ni deki nifanye nini, lakini ukiwa nyumbani kwako lazima ufanye usafi.
Asante. Hebu sema vizuri dada Mary. Sema vizuri hapo.
Kwa sababu hapo napoenda kufanya kazi naenda kumhudumia mgonjwa.
Ndio.
Kwa lazima nihakikishe mazingira ni masafi, kwa sababu hata kama mimi mwenyewe nyumbani ninapokaa siwezi kukaa sehemu chafu.
yake ni masafi, Lazima ufanye usafi.
Kwa hiyo mtu akiambiwa kwamba anaenda kukaa kwa mtu, anaona kama vile anaenda kutumikishwa kazi za ndani na wakati ana cheti cha uuguzi, anaona kama ni sio kazi.
Chake. Lakini we unaona ni kazi.
Mimi naona.
Kwa nimependa ulichosema kwamba hata ukikaa kwako bado utadeki, sawa. Lakini kudeki nyumbani kwa mteja wako wakati anakulipa hela hakuna ubaya, kwa sababu hauko pale bure. Unamhudumia na utasafisha mazingira yake, hakuna ubaya, kwa sababu hata ukikaa kwako bado utasafisha mazingira yako.
Ni kweli.
Yani ni akili kubwa sana. Ndio hivyo nimesema kuna vitu vya kijingajinga ambavyo vinawafanya wanawake wanashindwa kwenda mbele, kwa sababu mtu anaona niende nikadeki. Si unadeki kwako, unadeki anyway. Sasa kudeki bure ndio hivyo nawaambiaga hata kwa wanaume, unaacha kujenga ndoto zako unakimbilia kwa mwanaume. Mwanaume unaenda kumfanyia nini? Utamfulia, utampikia, utadeki, utafanya kila kitu. Ye mwenzio yuko kwenye biashara, wewe unabaki hapo hapo kila siku unazunguka pale pale, umri unaenda, una maendeleo, una mbele, una nyuma. Maisha yanaanza kuwa magumu. Huwezi kujisaidia, huwezi kusaidia ndugu zako. Hizo ni akili au matope? Kwa hiyo asante sana, umepeleka message nzuri kwa wauguzi wenzako ambao bado wanaona kazi za ndani siwezi kwenda kufanya. Ni ujinga, kwa sababu wewe unaogopa kwenda kufanya kazi za nyumbani, lakini umekaa unazifanya bure. Bora uende mahali ufanye ulipwe. Ya, kwa hiyo dada Mary, sisi tunafurahi sana kuona wadada ambao wana taaluma zao wanakuja, hawajifungi ile kwamba lazima nikafanye kazi hospitalini kwa sababu nimesomea hii taaluma, lakini naweza kwenda kumhudumia mgonjwa kwa taaluma yangu nyumbani, sawa, ambayo hiyo ndio kazi yako ya kwanza inayokupeleka pale, kwa sababu wewe tunakuchukua kama nurse professional. And then katika mazingira ya mgonjwa ya nyumbani hauogopi pia kusaidia majukumu mengine, kwa maana ya kwamba kuhakikisha sasa mteja wako ambaye ni mgonjwa unaenda kumhudumia yuko katika mazingira masafi, kwa sababu kutakuwa na usafi, lazima uhakikishe ameoga, Mazingira ambayo yupo ni masafi, si lazima utasaidia haya majukumu ya ambacho nafikiri labda wengine wanaogopa kwamba akiwa hospitali labda hivyo vitu hatafanya, lakini nyumbani labda anaona kwa sababu kutakuwa na zile kazi ndogo ndogo, hizi sio zile ambazo wewe zinakupeleka pale.
Ndiyo.
Wewe pale unaenda kama mtaalamu wa afya.
Afya.
Ehe, lakini hivyo vingine nilichofurahi, yani wewe umefunguka kwamba lazima pia nitafanya, kwa sababu hata ningekuwa nyumbani kwetu bado ningefanya. Kwa hiyo mi nakupongeza kwa hilo na ninakutakia kwa niaba ya Wadada Center tunakutakia kila la heri, ukatimize malengo yako, utoe huduma nzuri sana mpaka bosi naye atuletee wateja wengine watakaokuwa wanakuja kuwatembelea. Ehe, waseme jamani, tunataka Mary alikotoka tupate mwingine. Yeah. Lakini na wewe pia sasa utimize yale malengo yako ulionayo. Yeah.
Asante sana.
Haya, karibu.
Asante.